Gari maalum linaingia mzigoni sasa kuondoa na kusafisha hiyo ni katika hali ya kusafisha njia ili eneo liweze kupitika kwa urahisi. Na hapa kiufupi leo hapa sio pakuja kabisa mjini. Maduka karibu Kariakoo nzima yapo kwenye hali ya kufungwa na wanajaribu na kuondoa na mizigo ili waweze kupata njia ya kupita. Kiukweli hali sio nzuri sana, lakini watu wa usalama wanaendelea kupambana kwa namna ambavyo wanawasaidia Watanzania wenzetu waliokwama katika kifusi cha jengo hilo lililoporomoka majira ya asubuhi. Haya sasa, tunaona jeshi la wananchi kule wakiwa wanatoa maelekezo kwa wafanyabiashara wa machinga, wananchi wote ambao wamefika maeneo haya, na watu vyombo vya usalama vimeendelea kuongezeka hapa, na hiyo ni tafsiri kwamba mambo yanawekwa sawa ili Watanzania wenzetu walio kwama kwenye vifusi waweze kupatwa na msaada na waweze kutolewa wakiwa hai, maisha mengine yaendelee. Hasa hapa jeshi la wananchi wanajaribu kuweka mambo sawa. Kama unaona picha kwa mbali kule, wanajaribu kuomba barabara iwe wazi ili kama waziri mkuu anakuwepo hapa, basi viongozi mbalimbali kwa kuna uwezekano kuingia na kutoka kwa urahisi, tofauti na sasa. Ndio maana pia waandishi wa habari tulipewa maelekezo namna gani ya kufanya. Utaratibu wa usalama umekuwa ukizingatiwa hapa sehemu kubwa, lakini Watanzania wengi bado wanajiuliza nini kilipelekea jengo hili kuporomoka. Je, ni mkandarasi alijenga kwenye kiwango duni, ama ni jengo lililokaa kwa muda mrefu, ama ni jengo ambalo lilielemewa na mizigo, ama ni nini? Hayo ni maswali ya Watanzania wenzetu maeneo haya, lakini wenye majibu ni mamlaka za serikali kuanzia wizara husika, lakini pia serikali ya mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa kikanda Ilala. Wana uwezo wa kutoa maelezo zaidi baada ya kufanyika uchunguzi wa kina. Naamini kabisa tume ya uchunguzi itakuwepo baadaye ili kubaini nini kimekuwa chanzo kwa majengo kupata shida ikiwemo kuwaka moto, lakini ila sasa sio la kuwaka moto, hili sasa ni jengo kuporomoka ama lugha rahisi kubomoka. Maeneo haya usalama unaendelea kuzingatiwa kwa sababu hili ni eneo la biashara, hivyo mali za watu zimekuwa zikiwa kwenye mazingira ambayo sio rafiki sana kama ambavyo imekuwa ikiwa mara zote. Taarifa ya jengo hili imetikisa sio Dar es Salaam, ni nchi manake. Ukianza kwenye mitandao ya kijamii, katika magroups mbalimbali, lakini pia katika vijiwe mbalimbali wamekuwa wakijadili na wakitamani kujua nini kimekuwa sababu, nini kimepelekea hili, lakini pia wamekuwa wakitamani kujua msaada umetolewa kwa ukubwa wa kiwango gani kwa Watanzania wenzao, na ndio maana unaweza kushuhudia makundi ya watu ni mengi, na huyo ndio mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, mkuu mwenye mkoa wake, na yeye akiwa sehemu ya kupambana na Watanzania na wakazi wa Dar es Salaam kuona wanaweka mambo sawa ili jambo hili liweze kwenda sawa sawa na iende kwenye mazingira ambayo wanahitaji msaada wa upate, lakini wanahitaji pia mazingira rafiki waweze kupata. Hiyo ni sehemu ya kupanga na kupangua ili kipatikane njia ya hii gari kuweza kupita, lakini pia ipatikane njia ya watu wa miguu. Lakini pia ile eneo tumeambiwa waziri mkuu atafika muda wote kutoka sasa, hivyo lazima mazingira yake yawe sawa sawa ili mambo ya protocol yasije yakasumbua. Hawa ni sehemu ya waokoaji ambao tangu alfajiri, tangu asubuhi walikuwa maeneo haya na mpaka sasa bado wapo na hawaonekani kuchoka, kwa sababu wanapigania uhai wa Watanzania wenzao. Nini kinafuata? Endelea kufuatilia Power Media kutoka maeneo haya ya Kariakoo, mtaa wa Kongo, ambako ghorofa refu lilishuka siku ya leo.